Noeli, mikuwa mbali nawe mpenzi, hiyo kitu nashindwaga. Umeuteka moyo wangu lakini unaugaragaza. Maua maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili gemu unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi.
Babe, naweza nikasema sijawahi kukutana na mwanaume kama wewe kwenye maisha yangu. Unajali, unajua kupenda, yaani una sifa zote ambazo mwanamke anazihitaji kwa mwanaume. Ila babe, nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa naomba kama itawezekana ukachukua vitu vyako vingine vyote vilivyobakia, uhamie hapa moja kwa moja. Please babe.
Vitu huwa vinaenda kwa mpangilio, mpenzi wangu. Mtu dili na wakati unapokwenda kwanza. Vitu huwa vinajiendesha vyenyewe. Sawa.
Ila babe, sihesabu kabisa kama wewe ni wa mtu. Ila ninachojua ni mtu alikuwa na mali yangu kwa muda mrefu, na sasa hivi mali yangu ipo kwangu. Acha nikufaidi baba, na nakuahidi nitakulinda kuliko ninavyoyalinda maisha yangu. Ninachojua wewe ni wangu na itabaki hivyo.
Nimekuelewa mama, nimekuelewa sana, ila tusipoteze wakati, kwa sababu unajua natakiwa nikafanye mpango wa ile nyumba niliyokuambia. Natakiwa nikaonane na yule jamaa kwa ajili ya ile swala la nyumba. Sawa. Basi acha mimi niende nikajiandae ili tuwe ndani ya muda, si ndio? Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda sana.
Mdogo wangu, kwa nini unapenda kuja kwangu bila taarifa lakini?
Dada, taarifa ya nini wakati nimekukuta? Mungu kwanza, hebu achana masuala ya taarifa, maana hapa mimi mwenyewe siko sawa kabisa.
Mimi sipendi hivyo bwana, nishakukataza. Kwanza mbona mabegi? Umekuja kuniaga unasafiri au?
Nimekuja kwako nikaa angalau hata siku chache tu unipe faraja. Mume wangu kaondoka na hajaniaga na sijui hata alipoenda. Dada, na unajua kabisa wewe ndo faraja yangu ya mwisho.
Sasa mdogo wangu, itakuwaje na mimi nina safari kama ya wiki hivi? Na huku utakuwa na upweke vile vile. Mimi naona bora urudi kwako. Yaani kama ingekuwa ni mtu mwingine hata nisingemsikiliza mara mbili. Ila kwa kuwa ni damu yangu nimeona nikusikilize. Ila ungerudi tu kwako kwanza mdogo wangu. Alafu mimi nikiwa natoka nitapitia kwako tuongee vizuri.
Hivi kwa nini mume wangu ananitesa? Hivi unajua hata kulala siwezi, kula siwezi. Yaani toka ameondoka sijala, yaani hakuna chochote nilichokifanya. Hajaniaga alipoenda. Yaani sielewi chochote kuhusu mume wangu. Yaani hili linaniumiza sana. Dada, unajua fika ninavyompenda mume wangu. Yaani sielewi, yaani nahisi mpaka kuchanganyikiwa.
Mdogo wangu, rudi tu kwako. Unajua wagombanao siku zote ndio wapendanao. Alafu inawezekana mume wako ameenda tu kazini. Ukirudi nyumbani unaweza kukuta asharudi.
Dada, mimi mume wangu namjua. Yaani ukiona tu kaondoka na begi, huyo sio kurudi leo wala kesho. Na mbaya zaidi, siku zote huwa akiondoka lazima niachie pesa ya matumizi. Lakini toka ameondoka huwezi amini, hajaniachia hata 100. Na sijui naishi vipi hichi kipindi ambacho hayupo. Yaani hakuna chochote mule ndani. Ndio maana nikahitaji kuja kukaa hapa kwako kidogo dada. Angalau nijistiri hapa mpaka hicho kipindi ambacho atarudi. Maana nikaa kule nyumbani naweza nikafia na njaa mule ndani.
Wewe nenda nyumbani kwako mdogo wangu, nyumba huwa haikimbiwi. Alafu tatizo kama ni hela ya kula, mimi nikiwa nakuja kwako nitakupitisha vitu vya kupika. Hauwezi ukateseka wakati dada yako nipo.
Dada, naona nikiendelea kuongea nasikia vibaya. Yaani nahisi kama sukari inashuka vile na presha inapanda. Yaani najisikia ovyo sana. Basi mimi acha niende nikapumzike. Ila usisahau kunipitishia vitu vya kupika. Maana nitakuja kukauka kwa njaa na mawazo.
Haya mdogo wangu, usijali. Uangalie barabarani huko.
Mbona umefunga mlango?
Mlango unasaidia kujibamiza na upepo babe.
Okay. Haya. Mimi ngoja niende nikafanye kama ambavyo nimekwambia. Ila I promise kwamba sitochagua kitu ambacho hutaridhika nacho.
Nakuamini.
Lakini pia hata kama hautoridhika, itabidi tu kuwe hakuna namna nyingine, kwa sababu hii inafanya kwa ajili ya kulinda furaha yangu mimi na wewe.
Mimi najua utakachoridhika nacho wewe na mimi nitaridhika nacho.
Si unajua nakupenda. Okay.
Okay.
Bye. Unisindikize.
Bye.
So babe, naenda chap na wahi kurudi.
Okay babe.
Bye.
Bye.
I love you.
Penda pia.
Okay. Juisi yangu utanisaidia kumaliza.
Okay. Bye. Take care.
Okay.
Sasa bana, kuhusu mazingira hilo halina shida. Inategemea na wewe unataka nyumba ya aina gani. Pale kwangu kuna wapangaji wengi, ila sasa wewe unataka nyumba ambayo utakuwa wewe peke yako.
Kwa jinsi ambavyo ipo na inavyojulikana, wewe hapa mjini kuhusu masuala ya nyumba na vitu vingine, wewe ni mtu maarufu sana. Ndio maana nikaelekezwa kwako direct, na nilivyouliza bado niliambiwa wewe. Kwa hiyo sidhani kama hili jambo linaweza likakushinda. Na kingine, sio lazima nikae kwenye nyumba yako. Kama una marafiki wenye nyumba ambao mimi nahitaji, unaweza ukaniweka huko pia.
Kuhusu hilo halina shida. Marafiki mimi ninao na nyumba unaweza ukapata. Yaani kwa mawazo yangu mimi nilijua ni unataka ambaye ni ya kwangu mimi. Marafiki ninao na nyumba unaweza ukapata, na marafiki wengi nyumba unaweza ukapata, nikakupatia nyumba nyingine nzuri tu na ikawa haina shida kabisa. Ila nilijua tu unahitaji kwangu tu, kumbe hata pembeni naweza nikatafuta. Hilo halina shida. Mimi kwa hapa kwa mambo hayo mimi niko mtawa, ndo najulikana sana hapa. Hilo umepata.
Na nikuahidi kitu kimoja kwamba ukiweza kulifanya hili jambo kwa haraka ambavyo mimi nataka, utakuwa mtu wangu wa karibu sana.
Hamna shida, nitafanya hilo kwa heshima mkuu.
Si ndio?
Kabisa bosi.
Kwa sababu na haraka nayo sana, naomba unishughulikie mapema.
Hilo limeisha, Nitalishughulikia kwa haraka sana.
Si ndio? Big time mzee.
Hamna shida baba.
Pamoja.
Kama nilivyokuwa nimekuambia mdogo wangu, nilikuahidi nitakuletea vitu vya kupika. Ila nilitegemea nitapata hela siku mbili hizi, ila mambo hayajakaa sawa. Na kujipiga piga hapa nilipo na nauli tu ya kuendea kule nilipokuwa nimekuambia nitaenda. Sasa sijui itakuwaje Mungu wangu.
Sasa unajua unafikiria mimi nitaishije? Wakati unajua kwamba mume wangu ameondoka. Hakuna chochote alichoniachia.
Nimejipiga haswa ila hakuna. Hakuna.
Dada, yani sielewi, yani sielewi nafanya nini. Hakuna mtu yote ninayemtegemea hapa zaidi yako. Na sina ratiba nyingine yoyote. Sina chochote cha kufanya.
Na si unakumbuka siku ile nilishindwa kupeleka rejesho? Yaani sina sehemu yoyote ile ya kupata. Yaani sina, labda tusubiri tu muujiza.
Kwa dada, umekosa namna yote ya kuweza kunisaidia au mpaka nije nifie humu ndani na njaa, si ndio?
Maisha yangu yalisi unayajua mdogo wangu. Yaani nisingeshindwa kukusaidia. Nisipokusaidia mimi atakusaidia. Yaani sina. Labda niende huko napoenda, nikifika huenda nitapata kitu nitakutumia. Sawa mama? Si unajua vile nakupenda. Yaani nisipokusaidia mimi nani atakusaidia? Nitajitahidi nipambane. Ningekuwa sikupenda hata nisingekuachia ziwa kwa mama. Eti. Alafu pia ningekuwa kama wewe mdogo wangu, ningekuwa na mume au ningekuombea, ila si unajua.
Dada, yaani mimi na wewe kwa sasa ni kama tu yani tuko sawa. Maana mume wangu kaondoka, yani sielewi yupo au ndo ameondoka mazima.
Pole. Ila usipo hivyo. Sio mpaka kila mtu ajue una shida. Alafu mwenyewe nikikuona hivyo unanidhoofisha bwana. Sawa?
Kwa hiyo dadangu nakuomba, hebu fanya chochote tu, ili mradi unisaidie mimi mdogo wako. Sije nikafia huku ndani na njaa.
Unanidhoofisha bwana. Sawa? Hivyo smile kidogo.
Dada, nakuwa na furaha vipi wakati mwenyewe na njaa? Yaani na njaa. Kuna mtu anaweza akafurahi huku ana njaa kweli?
Haya bwana, mimi nitachelewa.
Basi sawa, mimi nitakusindikiza. Ila hakikisha unawahi kurudi. Usije ukakuta ni mwili tu ndio mbaki huku ndani. Nikimaanisha kwamba nimekufa.
Naomba unitoe basi.
Haya.
Haya mdogo wangu, mimi naona uishie hapa sasa. Mimi naendelea na safari, wewe rudi nyumbani.
Sawa dada, mimi ngoja nirudi zangu nyumbani, ila kisha unafanya kama nilivyokuambia.
Usijali, nikifanikisha nitakutumia mdogo wangu, sawa?
Kama hapa jioni sijui hata nitakula nini. Wewe kwa hiyo nakuomba, yani fanya chochote. Dada, si mume wangu huyu. Dada, mume wangu.
Mume wako si amesafiri mama?
Dada, mimi nilikwambia mume wangu hajasafiri. Mume wangu!
Tulia mdogo wangu. Mume wako vipi? Mume wako si amesafiri mdogo wangu?
Dada, mume wangu yule mimi namjua dada. Mimi shati lake lile nalijua ni mume wangu.
Na sasa mambo ya shati. Mashati yako mangapi dukani? Mashati yanafanana.
Okay dada, mimi mume wangu namjua. Yaani hata hawe wapi mimi namjua dada, ni mume wangu yule.
Tulia Maua. Tulia mdogo wangu. Mume wako anavyokupenda na uhakika angepita hapa lazima angekuita. Sawa?
Alikuwa wapi dada siku zote? Alikuwa wapi?
Sasa mimi nitajuaje mdogo wangu? Sawa mama.
Amna dada mume wangu yule.
Kama ni yeye, huenda ametoka kazini. Sawa? Huenda alikuwa amesafiri amerudi. Na uhakika atarudi.
Alikuwa wapi siku zote? Alikuwa wapi dada?
Sasa Maua, mimi nitajulia wapi mdogo wangu ukiniuliza hivyo?
Aya.
Alafu duniani watu wawili wawili mama.
Amna dada, ni mume wangu yule, serious ni mume wangu.
Tulia. Tulia sawa.
Aliondoka na begi, mbona hajabeba begi?
Tulia. Tulia kwanza mama. Sawa. Tulia mdogo wangu. Wewe rudi nyumbani. Kama ni yeye atakuja, sawa mama? Alafu watu wanafanana Maua. Duniani watu wawili wawili mdogo wangu. Kama ni mume wako wewe tulia. Tutaona mpaka jioni tutajua. Nenda nyumbani.
Sawa?
Dada, mume wangu mimi anaenda wapi?
Aya, sasa ameshapita ameondoka, unatakaje?
Dada, unataka kuniambia kwamba mume wangu hajaniona?
Kama sio mume wako Maua.
Ni mume wangu mimi namjua dada.
Aya basi jamani, kama ni mume wako tulia basi. Au unataka nikurudisha hadi nyumbani?
Okay, wewe nenda.
Usiwe hivyo bwana.
Nenda.
Watu wanafanana. Haya, nenda kwanza wewe. Rudi kwanza nyumbani basi. Okay, take care. Maua, nitakutumia mdogo wangu, sawa?
Ah, shukrani mister.
Samahani bro. Kwa yule ni kama mke wako ulikuwa anakuita alafu ukampotezea.
Sikia. Achana nayo itakutesa. Shika hela yako.
Penzi bana.
Pengine furaha yako kuniona nalia, huenda mibure na kung'ang'ania we. Moyo kichoka, je, umefikiria nini kitatokea ukishindwa?
Mama, ni hapa nimetoka mlangoni kwako, nimewika kinoma, nimegonga hiyo mamlango. Nikajua labda umenichunia yani, kumbe ni kweli umetoka isi. Sema nini Pinki? Mimi unanitesa kihisia isi. Unajua kabisa kwamba mimi nimeshajichapa kwako kinoma, nimeshafika mzee, nimeweka vifaa. Alafu unajifanya kama vile unanipandishia tinted unielewi. Tatizo ni nini mama? Au mpaka niweke hiyo mabango kwa ma street nini ndo utanielewa si? Eh? Eti la mama. Pinki.
Hivi wewe aliyekuambia mapenzi yanalazimishwa ni nani? Kwanza sikupendi, sikuhitaji na haunivutii pia.
La mama, nakoroga. Yaani sasa hivi kinachovutia ni pesa. Hiyo masuala ya kuvutia sasa hivi achana nayo. Eh? Yaani sasa hivi mimi nataka nikuchape na pesa. Wewe mwenyewe si unaelewa kwamba mimi ndo faza house hapa yenyewe nini mamjengo hii machuma nasimamia mimi mwenyewe nini. Sasa wewe unawaza kuvutiwa nini sasa? Wewe sikia. Kwanza ile chumba yako mimi hela sitaki. Yaani sasa hivi utakuwa unipe wewe hela ya chumba. Mimi ndo natakuwa nikupe hela nikutunze. Si unanielewa?
Hebu nipishe mimi.
Na geti langu kabamizi. Sema nini? Baridi. Yaani mimi nitakupata kwa namna yoyote ile. Tajaa.